Mi ndio bibi ya Nuru Okanga. Sasa jana tumekuwa tu kwa nyumba, tulikuwa na ile nini ya kuhama. Kuna rafiki yake mmoja hapo hivi alikujanga kwa nyumba akatuambia kuna amesikia venye kuna watu walikuwa wanaongea wakisema ati wanataka kumnini. Kuna watu wamekuja wakamwambia ati wanataka kushika Nuru waende yaani kwa kona mbaya wampige, wamvunjevunje miguu. Sasa akamwambia therefore hadi inafaa uhame hapa hivi, utoke hapa. Sasa mimi nikaambia Nuru inafaa tuende tutafute nyumba. Sasa juzi walienda wakatafuta nyumba na beshte yake hawakupata. Jana tukatoka, tukaenda kuzunguka naye, tumezunguka tu kwa hiyo barabara, tukaenda tukitafuta nyumba tukapata. Sasa yeye akaniambia, wewe endanga kwa nyumba hivyo mimi nakuja. Sasa kidogo nikamwona amekuja na gari, tuhame. Sasa saa ile tunatoa vitu nje, tukitoa vitu, saa kidogo nikaona watu watatu wanono hivi wakakuja, hawana uniform za maskari. Wakakuja, wakamchukua. Sasa wawili ndio walienda na yeye mbele. Na huyu mmoja mwenye alibaki nyuma, Nuru alikuwa na simu yangu kwa mfuko. Na mimi nilikuwa na simu ya Nuru. Sasa huyo askari mwenye alibaki nyuma, akaninyang'anya simu kwa mkono. Akaniambia leta hapa hii simu. Sasa mimi saa ile namuuliza kwani unachukua simu yangu kwa nini? Nikimfuata hivyo. Nikaenda kumbe gari zao walikuwa wameachilia kutoka hapa mpaka ka distance tu. Walikuwa wameficha gari zao. Sasa mimi nawafuata. Sasa ile nawafuata hivi, wameshaenda. Wakaenda kabisa mbio na hao. Lakini hiyo gari ya mbele ilikuwa na maskari wamevaa nguo za blue. Lakini hao wengine hawakuwa na uniform.
Yeah, so kuna swali tungependa kukuuliza, like kuna number plate muliona ya hizo gari?
Unajua ni kitu imekuja tu abruptly. Hatukuwa tunajua kama atakuja kushikwa ama. Na alafu hizo gari zingekuwa hapo kwa plot, at least ndio mtu angepiga picha. Lakini zilikuwa zimefichwa huko chini.
Na ilikuwa saa ngapi?
Saa 8 hivi.
Mchana.
So far mmejaribu kutafuta Nuru labda kujua kwenye yako ama alipelekwa police station gani?
Sasa jana venye mimi nilienda nikimfuata hivyo nijue ameelekea njia gani. Nikaenda nikiuliza hapo kwa stage, hiyo magari mbili zimepita hapa zimeenda hivi juu ama zimeenda hivyo, wakaniambia zimeelekea side za Soweto. Sasa nikasema siwezi chukua pikipiki nimfuate na vitu zimewekwa kwa gari, nyumba iko wazi, watu wanaweza ingia waibe vitu. Mimi nikarudi kwa nyumba. Nikarudisha vitu kwa nyumba. Sasa nikatoka. Nikaenda hapo hivi Kayole police station kuuliza kama amepelekwa hapo, hakukuwa. Nikaenda hadi Matopeni peke yangu tu, hakukuwa huko hivyo. Nikatoka hadi nikaenda hadi ile police station ya Soweto, bado hakukuwa huko hivyo.
Na polisi wanasemaje wa huko Soweto?
Sasa nilipata hapo hivyo polisi mmoja. Nilienda kwanza hapo kwa ofisi nikauliza kuna mimi ni bibi ya Nuru Okanga. Kuna mtu mwenye ameletwa hapa hivi mgeni, yani Nuru, huyo sasa ndio bwanangu ndio ameletwa hapa hivi. Kuna venye ameletwa hapa, wakaniambia hayuko. Akaniambia bwana enda uulize wale maskari wenye kwa hiyo room ingine, waende wakuangalie huko ndani. Kwenda kwa hiyo room ingine, nikauliza askari mmoja hapa alikuwa na mama mwingine, yani ni maskari wote. Nikauliza huyo polisi mwingine, nilikuwa nataka kujua tu kama bwanangu ameshikwa saa hizi na sijui amepelekwa wapi. Nilikuwa nataka kujua kama ako hapa hivi. Saa bado namuuliza, akaanza kuniambia ati hao mapolisi walikuwa wanono, walikuwa wamevaa check check. Nikamwambia eh, ni hao walikuwa wanono hivi. Sasa ile namuuliza, sijui si uniambie tu kama ameletwa huku juu mimi nilikuwa nataka tu kujua kama ako huku hivi. Huyo polisi akaniambia, mimi sijui madam, akanijamia, mimi sijui hizo vitu zenye unaniuliza. Na alijua aje hao mapolisi walikuwa wamevaa check check za white. Hiyo ndio swali nilikuja nikijiuliza alijua aje. Ama yeye ndio alikuwa mmoja wao sijui, ni huyo polisi wa Soweto.
Mama, tangu uone akitoroka, unafeel aje?
Mimi na feel pain juu hadi saa hii sijui hata penye yako. Simu zilikuwa zinaingia vizuri jana asubuhi. Hiyo saa 8 simu zilikuwa zinaingia juu ako na simu zote. Simu zilikuwa zinaingia ikifika saa 11 hivi zikazimwa. Saa hii sijui hadi penye yako.
Wakati simu ulimtafuta Mliongea kwa simu?
Hakuwa anashika.
But zilikuwa zinalia.
Zilikuwa zinalia tu lakini hakuna mwenye anashika.
Yes, so tungependa kujua like mulikuwa allowed kuingia kwa hiyo police station ya Soweto mkaenda kuangalia kama ako kwa cell ama waliwakataza?
Si ati tulikuwa tunaingia, ni mimi ndio nilienda peke yangu.
Okay.
Nilienda kuuliza kama bwanangu ako hapo ndani. Wakaniambia hayuko, nikaenda police station zote hayuko. Sasa sijui ako wapi ama amefichwa wapi sijui.
Ulisema mlienda kutafuta nyumba na rafiki wa Nuru mwingine, si ndio?
Sio mimi ndio nilienda. Ni Nuru ndio alienda.
Yeye alienda.
Jana si ndio tulimetoka na Nuru tukienda kutafuta. Sasa mimi nashindwa, tumezunguka kwa hii barabara, tukaenda tukitafuta nyumba. Hawakutushika. Mbona tumefika tu hivi kwa nyumba tu hivi? Nao maskari wanakuja.
Time hao maaskari walikuja, apart from uniform, waliwatolea anything to yenye ilikuwa inaweza sema ni maaskari?
Hakuna, walikuja kama wamemuinua juu. Kama wanampeleka hivyo kwa gari. Mimi nikimfuata hivyo niende nimwambie anisaidie simu basi. Wakamuingiza kwa gari kama wametoka.
Zilikuwa gari za polisi?
Zilikuwa tu personal. Tu personal tuwili twa black.
Ilikuwa gari aina gani?
Ni twa black hivi tuwili, tudogo.
Uliripoti?
Nilienda hapa hivi ni Kayole police station. Nikaripoti wakaniambia hayuko, hajaletwa.
Umeandikisha kuna a missing person, bwanako amepotea na hajulikani kwenye ako.
So waliniambia after sijui 24 hours. Juu ati mtu akishapelekwa hivyo, hawezi andika tu hivyo na hiyo saa. Sasa si kurudi.
Okay, so venye wamewambia like after 24 hours, are you planning now to go again uende uangalie kama ameandikishwa na which police station are you planning to tembelea?
Unajua mi sina mtu wa kunielekeza ni hivyo, acha niseme hivyo.
Wow. Na familia ya Nuru imefikiwa na ripoti, labda wazazi?
Hadi hao wanajaribu hiyo simu waone kama inaingia, haingii.
Hakuna mtu yeyote wa familia hata amekuja huku?
Amekuja lakini tena ameenda. Alikuwa anakuja tu kuniuliza kunaenda aje. Juu hata yeye ametoka tu kazi.
Unadhani nini inahitajika? Ungetaka support gani?
Ati?
Ungetaka support gani kumtafuta?
Saa, mi hadi siwezi jua. Juu sijui penye ako, simu wako nazo. Hadi ni manamba kama ningekuwa na simu yake ama yangu, ningejaribu venye naweza pigia hadi wakubwa. Sina simu. Hadi food. Pesa alienda nazo zote, sina any sahi.
Sasa so hujakula?
Nimekunywa chai.
Labda nikuulize, before ashikwe jana na before alikuwa ashapigiwa simu na watu wakimtishia ama vitu kama hizo?
Watu huwa wanamtishia tu kila siku.
Na hii ya mwisho, unasema walikuwa wamepanga kukuja kumpiga.
Walikuwa?
Wamepanga kukuja kumpiga. Ndio akasema ahame.
Nasikia sijui kuna mwenye alikuwa amepeana 50,000 kwa vijana. Wakuje wamshike kona mbaya, wampige hadi wamvunjevunje miguu. So mimi nikamwambia haina haja tuhatarishe maisha yetu ama maisha yako. Nafaa tutafute nyumba tuhame hapa hivi.
Na huyo mwenye alikuwa amelipa hiyo 50,000 anajulikana?
Sijui, mimi hadi simjui ni nani.
Na any mbunge yoyote amekuja kutembea, labda mbunge wa hii area, MCA ama MP?
Ni venye simu wako nazo. Ningepiga simu ndo wakuje maybe. Lakini sina simu.
So hakuna mtu amekuja hata hapa?
Hakuna. Juu sina simu, juu zote zote ako nazo.
Na mtu mwenye alikuwa anampigia simu akisema kuna majamaa wamepewa 50,000 wampige. Je, hamkumfuatilia mjue yeye ni nani? Na labda hii story ameipata wapi?
Ni beshte yake tu, yani alikuja tu kumwambia, alikuwa anapita, akasikia watu wakiongea, sasa akajifanya ni kama sijui anabuy kitu kusikiliza story. Hivyo.
So ungependa watu wakusaidiaje saizi?
Mi nataka tu kujua ni ako wapi. Sijui hadi penye ako.
Na upande wa food?
Sasa hiyo mtaona tu venye mtafanya. Juu mi sina any. Pesa zote ako nazo, simu zote wameenda nazo, askari alininyang'anya simu kwa mkono. Sasa Sina venye mi naweza fanya na sijui juu mi nimetembea police station zote hayuko.
Wakati akichukuliwa hakukuambia kitu?
Walimpeleka mbio.
Alikuwa amekaa ama alikuwa kwa nyumba?
Sina kwambia tulikuwa tunatoa vitu tukipeleka kwa gari. Sasa ile amerudi kwa nyumba hivi na watu wanakuja.
So hata hakuwa amevaa nguo like.
Alikuwa tu na short na t-shirt. Hivyo. Hadi ana sweta.
Eh, hiyo ni tricky.
We kama bibi ya Nuru Okanga, na unajua Nuru Okanga ni mtu maarufu na ni mtu anajulikana, ungeambia Wakenya nini kuhusu hali ya Nuru Okanga saa hii, na ungetaka wasaidie Nuru Okanga kwa namna gani?
Mi nataka tu wanisaidie tu yani venye wanaweza, hata kama mi sina simu. Hata tu hao wakubwa wajue tu ako wapi. Wajue tu yani ako wapi ama ameficha wapi sijui. Sijui.
Labda sasa unapatikana kwa namba gani sasa hii? Labda mtu anataka kukusaidia.
Ni hiyo namba ya rafiki yangu tu.
Sawa sawa. Asante.
So nilikuwa naomba kama naweza nini hiyo namba, at least watu wengine wajue.
Kwa sawa.